Nikurudishe nyuma kidogo. Wakati mimi nakuwa kulikuwa kuna upinzani kati yako wewe na marehemu Nasma. Eh? Da Khadija, mimi nataka unielezee hivi leo, uniambie ukweli kabisa. Lile bifu lilikuwa la ukweli ama mlikuwa mnatupanga?
Sio la ukweli.
Ah, mlikuwa mnatupanga.
La biashara, La biashara tulikuwa tunapanga wenyewe, tunakutana na vikao muungano, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunamshindanisha Khadija na Nasma hivi, tunatengeneza hichi, tunatengeneza hichi. Kuna vitu vingine tunafanya siri, kila mtu anafanya siri kwake, tunakutana uwanjani, mtu akitoa hichi unatoa hichi, ndio hivyo.
Hamjawahi kugombana ukweli ukweli, yale kukutana yale ambayo unakutana nayo uwanjani haujawahi kumind kweli kweli?
Tulikuwa tunashirikiana. Mimi nilikuwa nakwambia na moyo na mie yanauma wakati mwingine uwanjani, maana wakati mwingine wapenzi wale wanakuja wanakutukana kweli kweli, wao unajua wapenzi wa nje wao wanaona ni kweli. Kama vile mfano wa Yanga na Simba, wanakuja wanakutukana, unakasirika wewe, lakini ukasema nikikasirika nikifika kwenye stage nitakuja kuharibu. Unakasirika basi, ukisha unapanda stage, wenzio wanakwambia bwana usikasirike, ndio mambo, wewe unapanda stage tena, ndio hivyo unakasirika, lakini sasa tufanyaje?
Ai, ilikuwa idea ya nani hilo swala?
Captain Komba ndo alikuwa, unajua zamani Captain Komba alikuwa mbunifu sana. Wakati ule ndo ikafika mpaka mziki ukawa uko juu sana.
Mungu amrehemu.
Captain Komba ndo alikuwa akibuni vitu kama hivyo.
Okay. Na iliwasaidia kiasi gani kama nyinyi?
Kama sisi wenyewe waimbaji haikutusaidia kitu, wala iliwasaidia wao watu wa vikundi, kwa sababu tulikuwa tunaingiza pesa nyingi. Wakati mwingine tulikupiga uwanja wa Taifa, umati unajaa. Lakini sasa ile pesa sio yako. Pesa inaingia kwenye kikundi. Kama muungano inaingia kwa Chenga, kama Toti inaingia kwa Komba.
Kwa Komba.
Kwa hiyo ilikuwa haitusaidii sisi kitu. Sisi kilichotusaidia sisi kujulikana.
Mpaka hapa tunapoongea ushakula ndoa ngapi da Khadija?
Mimi mamako kiboko. Ndoa ni chakula, ndoa kama 4 hivi.
Okay. Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya iwe ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani inaonekana mkorofi eh?
Si mkorofi, ila sipendi kuudhiwa. Unajua Mwenyezi Mungu kaleta mambo hayo duniani. Hakuna starehe duniani ni kuwa na mwenzio mkaishi vizuri, mkapendana, mkaishi kwa raha, mkashauriana, mkafanya vitu vizuri. Ndio ilobakia hiyo hiyo.
No.
Haya huku kula, sijui kufanyaje ni mambo ya kawaida. Lakini kuwa na mwenzio ndani, mkashauriana, mkacheka, mkafurahi, mkafanyaje, mkadokoana, ndo raha ya dunia. Asikwambie mtu.
No.
Unakwenda huko unahangaika, ukirudi mwenzio yupo, anakuliwaza, anajua shida zako, anajua kukupa mawazo, hiyo ndo raha. Lakini sasa unaweza kuolewa na mwanamume baadaye ikawa raha, ikawa karaha kwako. Ukawa tena huna raha ya kufanya kazi, huna raha ya kila kitu. Mimi siwezi stress za binadamu mwenzangu. Mimi nataka stress za Mwenyezi Mungu tu, kujua ataichukua roho yangu saa ngapi na nitakuwa katika hali gani, hiyo ndo basi. Lakini mwanadamu mwenzangu kwa tena anitundike roho mpaka iwe juu ya mti, hicho kitu siwezi. Kwa hiyo kufika wakati nikamwambia nahisi wewe ushakuwa huna shida na mimi. Kwa hiyo la msingi kila mtu aende upande wake tu. Wewe ukafanye yako na mimi nifanye yangu. Kwa nini ujidhili kukaa na mtu usokuwa humpendi? Na ukiwa mtu unampenda huwezi kumfanyia vitu vilivyokuwa havitaki ambavyo unahisi hivi vinamuudhi.
True.
Kwa hiyo ndio inafikia wakati huo basi tunaachana. Unapata mwanamume mwingine unafikiria labda hapa nitatulia. Na mara nyingi sisi wengine huwa hatujaribu vile kusema nikae na mwanamume miaka 3 kwanza nimjaribu. Unaona kwa imani zetu sisi wengine kukaa hivyo kuzini tu muda mrefu, unaona bora niolewe. Unaolewa kuliko wanasema Wazanzibari habajana kuliko ile iliyopita, kheri ya Musa kuliko ya Firauni.
No.
Haya basi ndio hivyo, unahesabu vyuo, sio kama tunataka kuhesabu hesabu vyuo mpaka unampata yule ambaye unahisi huyu naweza kuishi naye.
Sasa hivi uko pazuri?
Sina mume sasa hivi, ila mume wangu huyo wa mwisho alikuwa mwanamume mmoja, sijapata kuona, sijapata kumuona mwanamume ambaye nimeishi naye kama yeye.
Maskini.
Alikuwa mwanamume mzuri, mwanamume auna furaha kila wakati. Hajawahi kuniudhi mpaka kaenda kaburini. Yaani hata maendeleo mengine nasema ni kwa ajili yake yeye. Alikuwa ni mtu mmoja, nikipata pesa, pesa yangu ilikuwa ina discipline, anajua kunipangia, fanya hichi, mke wangu fanya hichi, fanya hichi.
Na ndio hapo nilipo baada ya kudhulumiwa pesa zangu za gari za mara mwanzo, nilipopata mume wangu huyu alinisaidia mpaka nikapata gari nyingine, mpaka nikabadilisha nikanunua gari nyingine, mpaka ikafa kaniacha na gari. Yani hapa najenga hapa. Alinisaidia wakati nimekwenda Marekani huku nyuma kaninunulia kiwanja, nimekwenda hapa akaninunulia. Yani kaondoka kaniacha na viwanja 4.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mungu amweke pema.
Amen.
Yani huyu ndio nilikuwa nasema kufa kuzikana, nilikuwa tunaambizana wewe ufe nikuzike, mimi nife nizike. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu yeye katangulia mbele ya haki na mimi ndio nimebakia. Kwa hiyo sasa hivi nipo tu.
Maskini.